Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
You can have a seat and may God bless you. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akutende mema.
Amen.
Mungu wa mbinguni akawa msaada wako na kimbilio lako. Haleluya.
Amen.
Akapate kuwa tegemeo, akapate kuwa ngome lako.
Amen.
Wakati wako wa shida na wakati wako wa taabu. Haleluya.
Amen.
Wakati unapomwita wacha akaitike, wacha akapate kushuka na akapate kusaidia.
Amen.
Haleluya. Buko mateseko, mahangaiko, akuondolea kila anga yote zito iliyopigana na maisha yako. Haleluya.
Amen.
Akaachilia wepesi katika njia zako, akaachilia wepesi katika huduma yako, akaachilia wepesi katika nyumba lako, na maisha yako isibaki kuwa ya kawaida tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Nasema maisha yako isibaki kuwa ya kawaida tena.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikapate kuwa ni maisha ya baraka.
Yes.
Ikapate kuwa ni maisha iko na utukufu wa Mungu.
Ndio.
Ikapate kuwa ni maisha iko na kibali cha Bwana.
Yes.
Ikapate kuwa ni maisha ya kuendelea.
Ndio.
Ikawa ni maisha ya kunawiri.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Nasema Bwana siku ya leo akupe maisha mapya.
Amen.
Bwana siku ya leo akupe majina mapya.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na yale majina yalikuwa nafanya ukapata kuhangaika.
Amen.
Wacha Bwana akapate kuyabadilisha.
Yes.
Ili akupee majina mapya.
Yeah.
Ambayo ni majina ya baraka.
Yes.
Nasema majina ya baraka.
Yeah.
Nasema majina mapya.
Yes.
Yakapate kuwa pamoja na wewe.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Majina yote ilikuwa nafanya uhangaike.
Amen.
Ukae katika anga magonjwa.
Yes.
Ukae katika anga laana.
Yeah.
Ukae katika anga mateso.
Yes.
Katika anga ya utasa.
Yeah.
Hiyo majina siku ya leo.
Yes.
Ni maombi yangu Bwana akabadilishe.
Yes.
Na akupee majina ya baraka.
Yeah.
Akupee majina ya kuendelea.
Yes.
Akupee majina ya kunawiri.
Yeah.
Jehova akupee majina ya kuinuka.
Yes.
Ili ukapate kuangaza katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Amen.
Maandiko yametuambia wakati Mungu alipozungumza na Ibrahimu, ni baada ya Ibrahimu kutoka kule kwa Tera.
Yes. Yeah.
Tera alikuwa ni baba yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Na Ibrahimu alikuwa ni mzee miaka 100.
Yes.
Na mke wake alikuwa miaka 90.
Yeah.
Alikuwa mahali pale anaitwa Sarai.
Yes.
Naye Ibrahimu alikuwa anaitwa Abrahamu.
Yeah.
Mungu akamwambia Ibrahimu, siku ya leo naenda kuweka agano na wewe.
Yes. Yeah. Yes.
Maana umetii sauti yangu.
Yeah.
Maana umeenda katika mwongozo wangu.
Yes.
Na mimi ni Mungu mwenye nguvu.
Yeah.
Hautakaa maisha ya kuhangaika tena.
Yes.
Hata kama uko na miaka 100, nitaenda kukubadilisha na kukufanya kuwa baba mataifa katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Naseme amen.
Amen.
Ibrahimu alikuwa amezaliwa katika nyumba la Mungu, katika nyumba ya watu alikuwa na mtu miungu wa kigeni.
Yes. Yeah.
Mahali pale hakukuwa na mtu anamjua Jehova.
Yes.
Maanake baba yake Ibrahimu alikuwa ni Tera, na Tera alikuwa ni baba mkubwa.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo mahali pale akafanya maisha ya Ibrahimu ya kukaa mahali pamoja.
Yeah. Yes.
Ibrahimu akakaa maisha marefu kama hakuwa na mtoto ama watoto.
Yeah. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akakaa pale akiwa na mke wake akihangaika, na siku moja ya leo Mungu akamwambia Ibrahimu, toka we na mke wako katikati ya nyumba la baba yako na mama yako, ili nikapata kubariki, nikufanye baba wa mataifa, na nikapata kufanya kwa mtu mkubwa.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Amen. Yes. Yeah.
Neno likasema wakati Ibrahimu aliposikia na akatii sauti ya Bwana, akasimama na akatembea katika njia za Jehova, naye Jehova akatembea na Ibrahimu, na akamwambia Ibrahimu, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nitakufanya kuwa baba mataifa, nitakufanya kuwa Mungu wa baba wa mfalme.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake aliweza kusikia sauti yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo mtu anasikia sauti ya Bwana.
Yeah.
Mungu anasema maisha yako itabadilika, haitakuwa maisha ya kuhangaika tena, haitakuwa maisha ya kulia tena, haitakuwa maisha ya kuonewa tena.
Amen. Yes. Yeah. Yes.
Ni kwa kuwa umekaa muda mrefu, ukikaa maisha ya kuonewa, ukikaa maisha ya laana, ukikaa maisha ya utasa, ukikaa maisha ya kukosa kazi, ukikaa maisha ya kukosa ndoa, ukikaa maisha ya kukosa fedha, umekaa katika maskini muda mrefu, lakini siku ya leo nimetumwa na habari njema, hiyo maisha inaenda kuondoka, manake Jehova anaibadilisha, akaachilie maisha ya baraka, akaachilie maisha ya amani, akaachilie maisha ya kunawiri katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Amen. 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 Yes.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Mungu akamwambia Ibrahimu kwenye hiyo kifungu cha 17, siku ya leo, manake mimi ni Mungu mwenye nguvu, mimi ni Mungu mwenye uwezo.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Akaambia Ibrahimu, kama utaenda mbele zangu ukiwa mkamilifu bila kuwa na lawama.
Yeah. Yes. Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia, nitaweka agano jipya na wewe, nikapate kuvunja agano ya kale.
Yes. Yeah.
Ile agano ilikuwa inasema Kuwa na watoto.
Yes.
Ile agano ilikuwa inasema utakaa ukiwa tasa.
Yeah.
Ile agano ilikuwa inasema utakufa ukiwa masikini.
Yes.
Jehova akamwambia Ibrahimu, nitaenda kuvunja hiyo agano ili niweke agano jipya na wewe, ambayo ni agano ya baraka, ambayo ni agano ya utajiri, ambayo ni agano ya kuendelea, ambayo ni agano ya kunawiri.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake agano ya kwanza ilikuwa inasema ataendelea.
Yes.
Agano ya kwanza ilisema atapokea watoto, licha ya kuwa mahali pale alikuwa na mke wake Sarai, wakiwa na miaka 100 waliishi katika agano ya baba yao yenye ilikuwa inasema watakaa wakiwa tasa, hawatapokea watoto.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Lakini wakati Ibrahimu alipotii sauti ya Mungu, Mungu akamwambia Ibrahimu, nitavunja agano la kwanza ili nikavunja agano, nikaweka agano jipya ambayo inasema utabarikiwa, inasema utaitwa baba mataifa, utaitwa baba wa wafalme, wafalme watatoka kwako, matajiri watatoka kwako.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Wakati Ibrahimu aliposikia ile neno, maandiko yanasema akainama kifudifudi akamwabudu Jehova.
Yeah. Yes. Yeah.
Wakati alipomwabudu Jehova, ishara ya kushuka na kunyenyekea, Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa majina lako ilikuwa unaitwa Abrahamu, nitayabadilisha siku ya leo, utaitwa Ibrahimu.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Maana yake ni mbarikiwa, maana yake ni baba mataifa.
Yes. Yeah. Yes.
Oh my God, oh my Father, kuna watu walipewa majina na ile majina ikawafunga, ile majina ikawalaani, ile majina ikawazuilia wasije akapokea baraka.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Siku ya leo majina inabadilika, ukapewa majina ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes.
Maybe ile jina uliitwa, mwenye hiyo jina alikuwa ni kahaba, aidha alikuwa ni msherati, aidha alikuwa ni mlevi, aidha alikuwa ni mchawi, aidha alikuwa ni mtu wa kuhangaika.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Leo yale majina utabadilishwa, ukapewa majina ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes. Amen.
Hautaitwa jina ya mlevi tena, hautaitwa jina ya kahaba tena, hautaitwa jina ya mtu alikuwa amekuwa tasa tena.
Yes. Yeah. Yes.
Siku ya leo Jehova anabadilisha majina, unapokea majina mapya.
Yeah.
Nasema unapokea majina mapya, nasema unapokea majina mapya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia mke wake alikuwa anaitwa Sarai, akamwambia neno Sarai tena utamuita Sara, maana yake ni mama mataifa.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Anasema mama mataifa, alikuwa na miaka 90, lakini majina ikabadilika, akaitwa mama mataifa, akaitwa mama wa wafalme, akaitwa mama wa matajiri.
Yeah. Yes. Amen. Yes. Yeah. Yes.
Maanake taifa kubwa litatoka kwake katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes. Amen.
Jehova abadilishe majina lako siku ya leo.
Amen.
My Father, my God, ukaitwa mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Nasema majina ya mtu siku ya leo, acha Bwana akayabadilishe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yale majina ilikuwa imefunga hawa wazazi kwa miaka 100, wakakaa wakiwa hawana watoto.
Yes. Yeah. Yes.
Haleluya, wakakaa pale wakiwa mahali pale waendelee, lakini Mungu akamwambia Ibrahimu, mimi ni Mungu mwenye nguvu, mimi ni Mungu mwenye uwezo.
Amen. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Licha ya kuwa umezeeka, licha ya kuwa uko na miaka 100 na una mtoto bado, haya majina ulipewa na baba yako ndiyo yalifanya ukae bila watoto.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia kuna agano iliyo katika nyumba ya baba yako ambayo mahali pale hakuna kuzaana.
Yes. Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia hiyo agano nitaivunja nikapate kuweka agano jipya na wewe ambalo ni agano la baraka.
Yes. Yes. Amen.
Mungu siku ya leo akavunja agano la kwanza na akaachilia agano ya baraka.
Yes. Yes. Amen.
Ninasema agano aliyoagana ya kwanza ilikuwa inasema utabarikiwa, lakini agano ya pili inasema utabarikiwa.
Yes. Yeah. Yes. Amen.
Nasema agano ya pili inasema utaenda ng'ambo.
Yes. Amen.
Nasema agano ya pili inasema utaoleka.
Yes. Yes.
Nasema agano ya pili inasema utapokea kazi.
Yeah. Amen.
Nasema agano ya pili inasema utafanya biashara na ile biashara itakuwa na faida, haitakuwa na hasara tena.
Yes. Yeah. Yes.
Kuna watu wanaoweka biashara ya wanasema wana mikono ya biashara.
Amen. Yes. Yeah.
Siku ya leo hiyo agano naivunja, naachilia agano jipya.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa ukitoka hapa leo, enda na ukafaulu, enda na ukafanikiwe, enda na ukastawi, enda na ukanawiri, enda na ukaongezeke, enda ukatengeneze faida katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Amen. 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 Yes. Amen.
Maanake majina yako inabadilika. Ambia mwenzako majina inabadilika leo.
Yes. Majina yanabadilika leo.
Haleluya.
Amen.
Majina inabadilika leo.
Yes.
Miaka 90 huyo mama hakuwa na mtoto na ilikuwa ni taifa la Jehova.
Yeah. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake majina ilikuwa imefunga tumbo lake, majina mahali pale ilifunga baraka zake, lakini wakati majina ilibadilika akaitwa Sara.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Hiyo jina Sara ikaondoka, yenye ilikuwa na utasa, sasa akapokea Sara inayosema ni mama mataifa, inayosema ni mama mfalme, inayosema ni mama baraka.
Yeah. Yes. Yeah. Amen. Yes. Yeah.
Hayo laana ikaondoka katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Tukiomba siku ya leo, agano za kale za agano za kwanza ambazo zilikuwa zikinena katika anga yako ili usije ukafaulu, hizo agano zikabomoke, hizo agano zikaondoke, na ukapokea agano jipya inayosema utafaulu, inayosema utaendelea, inayosema utabarikiwa, inayosema utakuwa na watoto, inayosema utakuwa tajiri, inayosema utakuwa na mashamba, inayosema utakuwa na ploti, utakuwa na fedha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yeah. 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 Yes. Amen.
Usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mungu amemwambia Ibrahimu, mimi ni Mungu mwenye nguvu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni Mungu mwenye nguvu.
Yes.
Kwanza akamhakikishia ako na uwezo wa kuvunja hizo takataka zote.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walipewa majina na ikanenewa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hiyo majina mahali pale ilikuwa na historia mbaya, na ulipoitwa ile jina ukapokea hiyo historia mbaya.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukaanza kuiga mfano wa hiyo mtu alikuwa ameitwa hiyo jina.
Yes.
Maybe alikuwa ni mwizi, ukapewa jina ya mwizi, nawe mahali pale ukaanza kuwa mwizi, ama watoto wakaanza kuwa wezi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Siku ya leo jina ibadilishwe, ukapewa jina ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen.
Nasema hiyo jina ibadilishwe siku ya leo, upokea majina ya mapya ambao ni majina ya baraka katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes. Yeah.
Majina iko na utukufu wa Jehova.
Yes.
Nasema pokea jina iko na utukufu wa Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Nasema pokea jina iko na utukufu ambao ni utukufu wa Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Usema na Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Akatembea na majina.
Yes.
Kumbe majina yalifanya wakae mahali pamoja.
Ndio.
Kumbe majina yalifanya wahangaike.
Yes.
Kumbe majina yalifanya wateseke.
Ndio.
Kama kumbe majina yalifanya mahali pale kuwa masikini, wakapata kuwa tasa.
Yes. Ndio.
Lakini wakati Jehova alipokutana wao, akawaambia kuanzia siku ya leo haya majina nayabadilisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Manake mlikubali kutii na mkatoka kwa hiyo familia.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Manake ilikuwa ni familia ya watu wamelaaniwa, ilikuwa ni familia ya watu wachawi, watu waganga, watu walikuwa walevi, watu walikuwa washerati.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Mungu akamwambia Ibrahimu, I need to bless you, na siwezi kubarikia kwa hii nchi, siwezi kubarikia kwa hii nyumba, lazima utoke kwa hii nyumba wewe na mke wako, ili nikubariki, ili nikuinue, ili nikalikuza jina lako na kulifanya kuwa jina la mataifa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Maandiko yanasema wakati Ibrahimu alipotii, wakati Ibrahimu alisikia sauti ya Bwana na akainuka na mke wake Sarai, haleluya, Mungu akambadilisha majina lao.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Siku ya leo Jehova ambadilishe jina lako na akalikuse jina lako likapata kuwa ni jina la baraka, ni kwa ajili ya mataifa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Yes. Amen.
Kule walikuwa wamesema utafika, nimetabiri asubuhi ya leo, ninasema utafika katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yeah. Amen. Yes.
Chochote huko umefanya chenye mwenye unaitwa jina la fika, hawatazalia wakiwa kwa shule, hawatakuwa walevi, nasema watapenya, watakuwa na digrii, nasema wataoleka.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
Ah, my God, my Father, watakuwa watoto wakubwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yeah. Amen. Yes.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake leo tunavunja hiyo mipaka, nasema tunavunja hiyo majina, nasema tunavunja hizo laana.
Amen. Yes. Yeah.
Ninasema siku ya leo tunavunja hiyo mikatale.
Yes.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nitavunja angano ya kwanza nikaweke angano ya pili inayosema utabarikiwa.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Nisomee chapter 17 verse 1 and 3 na chapter 12 1 and 3. Haleluya. Kuna majina tunabadilisha, kuna maangano tunavunja. Haleluya. Kuna masauti waliongea tunanyamazisha siku ya leo. You know, kuna watu walipozaliwa wakamwagiwa pombe. Haleluya. Wengine wakazaliwa wakafunikwa nguo, wakafunikwa na giza.
Yes.
Huwezi jua wakati wa asubuhi umefika, wakati mema inapokea inatendeka, wewe unakaa mahali pamoja tu ina zero grazing.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ulipata watoto wa watu wa kwenu wamefika standard 8.
Yes.
Mahali pale watoto wapitangi pale, manake majina iko na laana.
Ndio. Yes.
Manake majina mahali pale ilifungwa.
Ndio.
Maanake majina mahali pale ilifungwa.
Yes.
Siku ya leo, ambia mwenzako siku ya leo hiyo majina inabadilika kwa jina la Yesu Kristo, na utaanza kutoka na majina mapya ambayo ni majina ya baraka.
Ndio. Siku ya leo hiyo majina inabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya.
Amen. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawa mkamilifu, nami nitafanya agano langu nawe kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia.
kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Anahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Mungu akamwambia akasema, mimi na agano lako nimefanya na wewe, nawe utakuwa baba mataifa,
nawe utakuwa baba wa mataifa, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Maana
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa
yake utakuwa baba mataifa mengi.
mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana,
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa.
nami nitakufanya kuwa mataifa. Na
Na usema na Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mstari wa 15.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hautamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki, nami nitampa mwana, nami nitambariki,
Nami nitakubariki na tena nitakupa mwana kwake, nami nitawabariki, naye atakuwa mama wa mataifa
naye atakuwa ni mama wa mataifa, na mafalme na makabila za watu zitatoka kwake.
na wafalme wa kabila za watu.
Na usema na Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na
Gusa mwenzako mwambie things are gonna change.
things were gonna change.
Ambia mwenzako things are gonna change.
Things were gonna change.
Yaani Mungu akaambia Ibrahim, your wife Sarai. Hallelujah.
Amen.
Hiyo jina Sarai ndio inafanya asipate watoto.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Licha ya kuwa alikuwa na 90 years, nimeshabadilisha majina lake na atakuwa ni mama wa mataifa.
Yes. Ndio. Amen.
Yaani mtu ako na 90 years, hata mawazo ya kuzaa iliondoka.
Yes. Ndio.
Huyu mtu amezeeka, huyu mtu ameinama chini, hana mbele wala nyuma, lakini ameambiwa ni utakuwa ni mama wa mataifa, utakuwa ni mama wa falme.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Watu wakubwa watatoka kwako, matajiri watatoka kwako, watu wako na maana watatoka kwako, watu wanaenda mbali watatoka kwako, watu wataenda ng'ambo wanatoka kwako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asiye na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Unapoenda chapter 12 verse 1 to 3 inasema wakati Mungu alipozungumza na Ibrahimu akamwambia, toka sasa wewe na mke wako katika nyumba na jamaa na baba yako, ili nikapate kulibariki jina lako.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi ya
Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi ya jamaa yako na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
na kukubariki na kulikuza jina lako.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Leo you are getting new names. Leo napokea majina mapya.
Amen. Amen.
Nasema leo napokea majina mapya.
Amen.
Nasema leo napokea majina mapya.
Amen.
Nasema leo napokea majina mapya.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Nasema leo pokea majina mapya.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema leo pokea majina mapya.
Amen.
Nasema leo pokea majina mapya.
Amen.
Nasema leo pokea majina mapya katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Hiyo jina ulilo ya shushu nimebadilisha leo.
Yes.
Pokea majina mapya katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Na usema na Yesu asiye na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe wengine si shetani anawatesa, wanatesa na majina.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Walisema hii familia ule tu hiyo jina ataifanya kazi.
Yes.
Atakuwa anafanya kazi ya kuuza kilulu huko kwenye huko kwa boma. Anazunguka tu kwa muratina tu anauza asubuhi tu jioni. Na wamekuja ukaitwa hiyo jina.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukawa mtu wa kuranda kule kwa mtaa.
Ndio.
Mtu wa kuuza karubu.
Yes.
Ukawa mtu tu wa kubebea watu mikokoteni.
Ndio.
Shetani ashinde.
Ashinde milele.
Haona maono ya kutoka pale uende ng'ambo.
Yes.
Haona maono ya kustawi.
Ndio.
Haona maono ya kupanuka.
Yes.
Haona maono ya kunawiri.
Ndio.
Haona maono ya kujenga.
Yes.
Mwenye aliitwa jina lako, hiyo umeitwa alikuwa anaishi wakati ile kanyumba kanakaanga hivi kama kanaanguka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na ukaitwa hiyo jina ukaanza kunywa mfano.
Kama wakajenga namna hiyo wakaanga pale peke yake. Shetani ashinde.
Ashindwe milele.
Siku ya leo hiyo majina yabadilishwe.
Amen.
Pokea majina ya baraka.
Amen.
Nasema pokea majina ya baraka.
Amen.
Nasema pokea majina ya baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautateswa na majina tena.
Yes.
Majina iko na laana ya walevi, wachawi, watu wenye wako wanamjua Mungu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nasikia mtu akiita, huyu mtoto analia maana yake hii jina alipewa sio yake, anataka tu jina ya susu yake. Ndio yeye ndiye susu hii familia, atajua analia. Hiyo miungu inaongea. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ameambia Ibrahim, naweka agano jipya na wewe.
Amen.
Naweka agano jipya na wewe.
Na wewe.
Mungu siku ya leo aweke agano jipya na wewe. Na hizo agano za kale zikaporomoke.
Amen. Amen.
Na agano jipya ianze kunena katika maisha yako.
Yes.
Ni Mungu, Paulo aliambia Waebrania, na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Ndio.
Damu yake inanena mema kuliko damu ya Abeli.
Yes. Ndio.
Damu ya Yesu Kristo agano jipya.
Yes.
Na katika majina yako.
Ndio.
Ianze kunena mema katika majina yako.
Yes.
Sema ianze kunena mema katika majina yako. Nasema ianze kunena mema katika majina yako. Na yale ya kale yakapata kuondoka katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Inaponena mema inanena prosperity, inanena kunawiri, inanena kustawi, inanena kuendelea, inanena kupanuka, inanena kuongezeka katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Maanake Mungu amemwea Sara.
Ndio.
Jina lako ni Sarai, hautaitwa Sarai tena, utaitwa Sara, maanake utaongezeka, maanake utanawiri na itakufanya ukastawi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Mungu kuanzia siku ya leo afanye maisha yako apate kustawi katika jina la Yesu Kristo, na popote utakapokanyagisha nyayo zako na chochote utakachoshika mikono yako, wacha Bwana akibariki, wacha Bwana akiinue, wacha Bwana akizidishe, wacha Bwana akapanue katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kama ni biashara, pokea uwezo wa kutengeneza faida, pokea uwezo wa kutengeneza utajiri, uwezo wa kutengeneza fedha katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. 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 Yes.
Useme Bwana Yesu asiye na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ameambia Ibrahimu yeye ni Mungu mwenye nguvu, na yeye ndiye anapeana nguvu za kutengeneza utajiri.
Yes. Ndio. Yes.
Akishaingia kwako majina yamebadilika, umeshapokea the power to make money, the power ya kutengeneza utajiri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Unapokea mamlaka ya kuwa na manyumba mazuri, manyumba ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Haleluya.
Amen.
Majina inabadilika.
Yes.
Ambia mwenzako majina inabadilika.
Majina inabadilika.
Haleluya. You know when my mother aliponizaa aliniita jina mbaya sana.
Amen.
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 Jina mbaya?
Bye.
Aliniita jina mbaya sana. Nilikuwa naitwa jina naitwa Mudhini.
Mudhiri.
Mudhini. Yaani yule mtu amedhina sana. Mtu amefanya nini? Ametaabika sana. Haleluya.
Amen.
Sasa nyanya yangu akaibadilisha akasirika. Akasema hataitwa hivyo tena. Amen.
Amen.
Sasa akaniita Mweu. Haleluya.
Amen.
Sasa kitu kipya kimezaliwa kwa hiyo familia kuliko zile za kale.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo majina inaweza kufanya ukae mahali pamoja.
Yes.
Majina inaweza kufanya uhangaike.
Ndio.
Majina inaweza kufanya uteseke.
Yes.
Sitakwambia chunguza mwenye aliitwa hiyo jina lako vile alikuwa, lakini nataka nikuambie hiyo majina imebadilika siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitakwambia ukachunguze nani aliitwa, ni Wanjiku.
Yes.
Usichunguze Wanjiku na nani alikuwa anakaa namna gani. Leo ameshabadilikiwa.
Amen.
Sasa Wanjiku wa leo si yule Wanjiku wa kale.
Yes.
Maybe alikuwa ni mtu mlevi. Maybe alikuwa ni msherati.
Ndio. Yes.
Maybe alikuwa mahali pale haoleki.
Ndio.
Siku ya leo hiyo jina imebadilika.
Yes.
Ile jina imefika siku ya leo ni jina iko na utukufu wake.
Ndio. Yes.
Inasema utaoleka, ukae kwa ndoa, upate watoto, na wale watoto ni wa baraka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wataenda mpaka ng'ambo katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Jina lake hataitwa Sarai tena, ataitwa Sara.
Amen. Yes.
Maana yake mama wa mataifa, mama wa falme.
Amen. Yes.
Mungu mtu wa kuendelea, sio mtu wa kukaa mahali pamoja.
Ndio. Yes.
Haleluya. Sio mtu wa kukaa mahali pamoja, sio mtu wa kukaa sa maono, ni mtu mwenye anabeba maono makubwa, maono ya dunia ikawekwa ndani yake, yaani mama wa mataifa, na hakuwa na mtoto yoyote, na ameambiwa wewe utakuwa ni mama wa mataifa, wewe utakuwa ni mama wa wafalme, wewe utakuwa ni mama wa matajiri, na majina yako itathibitika, majina yako itastawi, haitakaa mahali pamoja, majina yako itaongezeka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Wa mataifa. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Tukienda kuomba siku ya leo, mwambie Jehova, niko hapa, nibadilishie majina yangu, ukanipe majina ya baraka.
Yes. Amen. Yes.
Maana jina niliitwa ni jina ya kutaabika na kusumbuka.
Amen.
Nataka majina ya baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaitwa Jebesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akajua mama yake alipata mimba yake taabuni katika usherati kule nje.
Ndio. Yes.
Alipojigundua akaenda mbele za Bwana.
Ndio.
Maandiko yanasema akamwomba Jehova, naye Mungu akamsikia na akambadilisha majina lake, akaitwa Mbarikiwa.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akaitwa Mbarikiwa.
Ndio.
Hiyo jina ilikuwa ya taabu ikaondoka.
Yes.
Siku ya leo tukiomba, wacha Bwana akambadilishe majina yako na useme na Yesu asikie na atende.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nisomee Kumbukumbu ya Torati, not Kumbukumbu, First Chronicles. First Chronicles. Hallelujah. I think ni chapter 4 verse 10. Ujue vile utaenda kuomba tukiomba leo. Umwambie Mungu, change my names. Nimejua hii majina niliitwa ndio imefanya nikae nikiwa masikini. Ndio inanifanya nikae nikiwa mtu wa kutaabika. Ndio ilinifanya nianze kukunywa pombe. Hata watu wengine sio washerati, ni jina uliitwa ndio kuna usherati. Inakufuta kwenda kufanya usherati. Maana yake mwenye aliitwa hiyo jina alikuwa anafanya usherati. Haleluya.
Amen.
Hata wengine sio walevi, ni jina uliitwa ndiye mwenye alikuwa hiyo jina ndiye mlevi. Sasa ukikaa unasikia kiu cha ulevi, hiyo jina maana yake kuna maangano ndani yake. Walipo aitwa hiyo jina, alimwagiwa pombe ama akanyonyesha hiyo pombe akiwa mtoto mdogo. Sasa hiyo roho ya ulevi ikapandwa ndani yake. Sasa wote wanaitwa hiyo jina, wote wanasikia kiu ya kiu ya ulevi.
Ya ulevi.
Maana yake ilikuwa na maangano ndani yake. Haleluya.
Amen.
Wengine ni maangano ya kutoa mimba ile ya kuweka kafara. Unapata hata si mbaya tumbo lake na zake na watoto. Lakini maana yake jina aliitwa, walitoa kafara ili ile watajirike ama ukapata weka maangano. Sasa ukipata mimba inamwangika inatoka. Unakuwa na inaitwa prolonged bloodshedding. Inaitwa ile mnapatanga. Inasema verse 10.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Naye Yabesi akawa mwenye heshima kuliko ndugu zake.
Na mamaye akamwita jina lake Yabesi
Naye mama yake akamwita jina lake Yabesi akisema,
akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
na sababu nalimzaa kwa huzuni. Na yule mama ni kama alipata mtoto kwa usherati kule Mkoinange. Haleluya.
Amen.
Kule Koina, maana alikuwa ameteseka na kusumbuka na kuhangaika, hakuwa na matumaini, hakuwa na mbele wala nyuma.
Koinange.
Sasa akajipata ameangukia katika mimba. Haleluya.
Amen.
Na hiyo mimba ikawa ni machungu. Sasa alipozaa kijana akamwita jina Yabesi, inayomaanisha uchungu. Mtu mwenye hawezi kufaulu, hawezi kufanikiwa, hawezi kuendelea.
Yes. Ndio.
Maana anasema alipogundua
Huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli
akaenda akamwomba Mungu wa Israeli akisema,
akisema, lao kwamba ungenibarikia kweli kweli
la kama utanibarikia kweli kweli
na kunizidishia ozi yangu na mkono wako ungekuwa pamoja
na kuzidishia ozi langu na mkono wako pamoja nami,
nawe ungenilinda na uovu,
nami ukanilinda na maovu,
ili usiwe kwa huzuni yangu.
ili usiwe kwa huzuni wangu.
Naye Mungu akamjalia.
Naye Mungu akamjalia Yabesi ombi la moyo wake. Haleluya.
Amen.
Akakataa yale majina yalikuwa na hiyo kuhangaika. Akakataa jina iliyokuwa na maovu. Akakataa jina iliyokuwa na usherati.
Yes.
Akamwambia Jehova, nimbadilishie.
Ndio.
Nimbadilishie na ukaniepushane na kila maovu.
Yes. Ndio.
Ukanilinda na ukanikuze. Na ukanifanya nikapate kufaulu.
Yes.
Na ukatembea pamoja na mimi.
Yes.
Na mkono wako usije ukaniondokea.
Ndio. Yes.
Maandiko yanasema alipomaliza kuomba hivyo, naye Mungu akamjalia.
Ndio. Yes.
Mungu akamtendea ombi la moyo wake.
Ndio.
Majina yake ikabadilika.
Amen.
Akaanza kuwa mbarikiwa.
Yes.
Akaanza kuwa na utajiri.
Ndio.
Akaanza kuwa na majina mazuri.
Yes.
Akaanza kuheshimishwa.
Ndio.
Akaanza kwenda mbali katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Tukienda kuomba siku ya leo, mwambie Jehova nibadilishie majina.
Yes. Ndio.
Ambia Jehova agano ya kale iliyokuwa inafanya nihangaike, naomba ukaiondoe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Weka agano jipya na moyo wangu, weka agano jipya na mawazo yangu, weka agano jipya na nyumba langu, weka agano jipya na ndoa yangu, weka agano jipya na kazi ya mikono yangu, ya kwamba nitaendelea, ya kwamba nitafaulu, ya kwamba nitafanikiwa, kwamba nitatengeneza faida katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mimi nitaitwa mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Yes.
Those are the prayers. Tunaenda kuomba siku ya leo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia Ibrahimu, nitakupa agano jipya.
Yes.
Akamwambia Ibrahimu, mkeo Sarai hataitwa Sarai tena, ataitwa Sara.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana yake ni mama wa mataifa, mama Wa wafalme, mama wa matajiri.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani maana yake ni mama wa mataifa na ako na 90 years hana mtoto.
Wa mataifa. Ndio.
Mume wake akaingia 100 years bado hana mtoto, hana matumaini, na ameambiwa nitakufanya kuwa baba wa mataifa.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na neno nikasema kama utaenda mbele yangu kwa ukamilifu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukienda mbele yangu kwa ukamilifu, kwa ukamilifu na kushika maagizo yangu.
Kwa ukamilifu. Yes. Ndio.
Ukienda mstari wa 22 inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakuwa baba yao nao watakuwa watoto wangu, na hii agano nitaithibitisha kizazi na kizazi milele na milele.